Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Karibu sana kuipokea exclusive interview na Atem hapa niko na NAVYKENZO. By the way, ndo ameshuka kwenye stage wakiwa kwenye show ya kina Vanessa pamoja na Jux. Brother, mambo vipi?
Yes. I say pressure.
AIKA, hongera kwa show nzuri.
Asante.
Mlitegemea mngerudi kwenye vibe na mkakutana na mashabiki wana vibe hivi?
Amesema?
Ulitegemea kukutana na mashabiki wenye vibe hivi?
Mashabiki zetu, yes, always wana vibe. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa, na wakati mna perform nyimbo gani umeona watu wameshabikia sana?
Yes. Mimi naona zote show nzima.
Okay.
Maana wameimba nyimbo hata sisi tulikuwa tunawaacha hata waimbe. Yeah, wana furaha, tumekuta bonge la vibe. Kwa kweli mashabiki zetu wana upendo wa hatari, mashabiki wa muziki mzuri wana upendo wa hatari. Kwa tumeenjoy sana leo kwenye stage hii ya Ilam. Yep. Yes.
Sawa, AIKA, nyinyi mko kwenye mahusiano. Jux na Vanessa wako kwenye mahusiano na wameanzisha show tour yao.
Yes.
Nyinyi vipi?
Sisi tuna mipango itakuja. Kwa sasa hivi hatuwezi kusema ni lini tutafanya tour yetu, lakini tour zipo.
Okay.
Zitakuja tour za NAVYKENZO na tutazitangaza tu soon.
Okay.
Yes.
AIKA, kuna NAVYKENZO Cup.
Yes.
Hebu tuizungumzie hii kwa wapenzi watazamaji wa Ayo TV.
NAVYKENZO tumefungua foundation ambayo itakuwa na many projects za kusaidia na kudeal na vijana na watoto wengi mtaani. So project ya kwanza ambayo tumeanza nayo ni NAVYKENZO Cup ambayo itakuwa ni mashindano ya timu 8 na leo of course tumefanya press na really anaweza kaeleza hii zaidi yangu.
Okay.
Yes.
Sawa, na really imekaje?
Yes. NAVYKENZO Cup ni michuano ya mpira wa miguu na itafanyika pale Tanganyika Packers. Na zitashiriki timu 8 na hii michuano leo tumeifungua rasmi. Na itafanyika tarehe 11. Itaanza mechi ya kwanza tarehe 11 ambayo itakuwa Jumamosi ijayo. Kwa nini tumeanzisha NAVYKENZO Cup? Tumeanzisha NAVYKENZO Cup ili kusupport vijana, kusupport talent za mtaani. Nadhani asubuhi tulivyo launch tulielezea vitu vingi sana, lakini kwa ufupi ni hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na ni nyinyi wenyewe tu mmesimama au pia kuna watu wana sponsor?
Kuna support chache, kuna Coca-Cola, Voda, Samaki Samaki na wengine wengi, Africana, Sculpt Army, wote hao wameweza kufanya zoezi hili letu la NAVYKENZO Cup liweze kufanikiwa.
Okay.
Yes.
Sawa, AIKA, kwa nini mmeona mwanze na mpira, hamjaamua kuanza na kitu kingine?
Lately Nahreel amekuwa very interested kwenye mpira. Amekuwa na timu ambaye anaimiliki inaitwa Avocado.
Okay.
Inaitwa Avocado FC. Ni timu ambayo Nahreel anaimiliki. So amekuwa kila mara akirudi nyumbani yuko very passionate na kuongelea kuhusu hao vijana, jinsi wana struggle na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukasema kati ya project zetu basi tu include, tuangalie jinsi tunaweza kuwasaidia hao vijana au kudeal nao ili na wao waweze kupata ajira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii cup ndo kwanza imeanza. Next time tutahakikisha hii ni kama ajira kwa vijana kama wanaenda kazini hivi. So wanavyoingia kwenye cup labda wanapata mtonyo fulani hivi na hivi mpaka wanavyoshinda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo kwanza tumeanza, lakini we are sure kwamba in the future itakuwa something big.
Hapa ni Dar es Salaam, mtaenda mikoani pia?
Yes, exactly.
Okay.
Yes, tutahakikisha kwamba tuna tafuta pia huko because vipaji viko kila sehemu, na kama tulivyosema haitakuwa ni mpira tu, itakuwa na vitu vingine.
Na Kama mchezo gani mwingine mngependelea uwe?
Kwa sasa hujafikiria mchezo, kwa sasa tuna next campaign ambayo labda ningekupa itakuwa ni exclusive, ni kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata insurance na vitu kama hivyo. Hiki ni kitu ambacho hatuwezi kukiongelea kwa sasa hivi, lakini kiko kwenye NAVYKENZO Foundation, baadaye tutakuja kukiongelea.
Na really, ligi itakuwa ina watu wanalipia kuja kutazama, inakuwaje?
Yes. No, ni free kabisa, free kabisa kwa mtu yote kuja kutazama, na hakutakuwa na kiingilio chochote kwa timu au kwa mtu anayekuja kutazama.
Okay.
Yes.
Na itaanza rasmi lini na kuisha lini?
Yes, itaanza Jumamosi inayofuata ya tarehe 11 mwezi wa 8 huu na itaisha tarehe 30 ya Agosti ambayo ndio itakuwa final match. Yes.
Wapi?
Tanganyika Packers, viwanja vinaitwa Tanganyika Packers, viko maeneo ya Kawe, kiwanja namba 2.
Okay.
Yes, maana Tanganyika Packers pale kuna viwanja vingi. Kwa hiyo kiwanja namba 2 ndio kitakuwa kinaendesha michuano hiyo.
Yeah.
Wanaitwa Navykenzocup, pokea hiyo hapo kuhusiana na Navykenzoccup. Wameshakwambia inaanza lini, itaisha lini, lakini pia updates nyingi utazipata kupitia Instagram zao kwa Aika pamoja na Nahreel, lakini pia ukiwafuata Navykenzoccup watatuletea na update kuhusiana na hata gold yanavyoendelea, si ndio?
Ndio.
Of course hii ni Ayo TV, inapatikana kwenye YouTube channel ya Millard Ayo. Endelea kutufuatilia, kaa karibu na kuwa kati ya wale milioni 1 waliofanya kusubscribe kwenye YouTube yetu. Mimi nazungumza na Ito Video. Asante sana Edwin TZA nyuma kamera. Salute sana.